Mayiana. Sulegi Baba. Nelo nanyamalu naipotukunyata saya. Nibelekenya rishat onkatitin tenakop. Nchoo matonyor enkijape tenebo enterit ai. Lepunyeki nekintaa osiligi le sirit ai. Tuputoki nekintaa ewang'an tormisil lenkop. Tenegili ninye olalai nanu nanyamalu. Irpurkeli tenegolu mpaka nashala. Enedumunye irmang'ati tiatua ilchoreta.
Hebu tumpigieni Mungu makofi mazuri, kwamba Yesu siku moja ataongea, "Nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa nimefungwa mkanitembelea magerezani." Kwa hivyo vile mnavyofanya katika jambo hili inamtukuza Mungu. Kuna neno katika kitabu cha Yakobo mlango wake wa kwanza na mstari wake wa 26. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala haizuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyu haifai. Sikiliza sasa, dini ambayo inafaa. 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Bwana asifiwe. Tuseme wote amen.
Asante, tumeitakasa hii siku kwa ajili yao. Tumenena uwezo wa Bwana na neema yako ikasimame juu yao. Asante Mungu, pokea sifa. Na wale wametoa mali zao na hata wale wamekumbuka hii siku, na utawakumbuka Bwana kuwabariki. Pokea sifa Mungu wetu, kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.
Asante sana, asante. Asante sana. Na ulivyosema mchungaji, nikuambie tu, kwa mwaka wa 9 sasa, for 9 years in a row, hicho kikundi cha kwetu ni Loitoktok kimekuwa kikimobilize manpower, kikimobilize resources, kikimobilize individuals, kikimobilize personalities. And for the ninth time, we are coming again to mobilize individuals like Ken, individuals like you. Sasa, kwa ruhusa ambayo nimepewa kwenye kikao hiki, kuna watoto hapa wana talanta kibao.
I don't wanna give my life for you, give my life for you. All over the news, all over the news. Only God I know the kind of thing I do, the kind of thing we do.
Focus.
Mungu ni ngome maishani mwangu, si unatupenda sisi sote wanadamu, ndipo kasema tupendane sote sisi wanadamu. Upendo ndio kitu nachosema.
Bila upendo hakuna jambo jema. Tukiwa na upendo kila kitu kipo sawa, lakini bila upendo naona kama napagawa. Upendo kwa watu wote ni kitu bora, lakini bila upendo tuona kama nakuboa. Upendo hustiri yote mabaya. Ukiwa na upendo hesabu yaliyo mema. Waliokukosea wote unawapa msamaha. Ukiwapa msamaha, Mungu anakupa msamaha kwako. Na ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo mtu kwa yeyote unayehukumu makosa ya mtu yeyote, unajihukumu mwenyewe kuwa na hatia mwenyewe. Hukumu ya Mungu ni ya kweli juu ya hao wafanyayo haya. Ndugu zangu, mimi nachotaka kusema ndani ya moyo wangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili wapate wokovu, kwa maana wokovu umeletwa kwetu sote. Upendo wako.
Kukutazama ukitabasamu, nikakuwatch movie za Afro, siwezi boeka, wewe ndo kitabu, mi ndo kalamu, niliumbwa kwa ajili yako kama Masai na Rebeka. Ninatamani ningewa yako mavazi, nikusitiri, nikuguse kila wakati. Ungewa sio makasuku kambazi, ningewa sembe mokimo ama chapati. Baki na mimi kipenzi, nikushughulikie kila asubuhi nirauke, ili nikupikie, nikuogeshe, nikuvishe mpaka uvutie kamba za viatu, baby, mimi nikufungie.
Madam Parit na viongozi wote pamoja na watoto, hamjambo. Nashukuru sana kwa hii fursa nimepata kuongea na hii rika yangu, sababu mi nimetoka mbali mpaka nifike hii rika ndo niitwe Caleb aka mzoefu. Nimepita milima na mabonde, so kuitwa yatima sio mwisho wa maisha. Kuitwa kwamba umekosa wazazi isikufanye ukate tamaa. Mimi hii ni shauri natoa kwa vijana hao watoto wa Teule. So msikufe moyo, kufiwa na wazazi ni mapenzi ya Mungu. Shukrani sana.
Hii hafla ilikuwa ya marafiki zangu na wa hapa Loitoktok na wa kule nje.
The Deputy General Manager of Oltukai Lodge, na it's our pleasure kujumuika nanyi mahali hapa. And we agreed that we'll sponsor one of the students, we'll pay tuition fees for the entire course of the students. And besides that, we'll endeavor to offer her internship at our lodge.
So I'm called Wycliffe. I'm the clinic officer of Oltukai Lodge and also the person in charge of CSR at the lodge. To add on what my boss has said, we will give sanitary pad for the girls in this school, 1 month sanitary pad. So, and about the lady we want to sponsor in hospitality, alas with Caro, you will give her the fee structure, then we'll pay and make sure we pay the whole amount.
Azidi kuwabariki pia.
Oltukai mubarikiwe sana. Hivyo hao wameweza, si ndio? Haya basi, pia tuko na kampuni nyingine ambao niliwakaribisha ambao wanaitwa Trust for Elephants. Hao wamenipigia simu saa hizi, wamenunua chakula ya worth 50,000. Tukaribishe Wasonyiro kwa vigelegele, makofi. Wapi makofi ya Wasonyiro? Karibu sana vijana.
Omondi, jina ile inajulikana nayo sana hapa Loitoktok ni Wenga. Mimi nafanya na hiyo shirika imetajwa ya Wasonyiro Development Authority. Actually, mimi ndiye coordinator, I'm in charge ya Kajiado East na South. Mkubwa wangu anaitwa Ngala Loitiptip na alinituma nimwakilishe na kwa shirika, kwa on behalf of the Ewaso Ng'iro as an authority Tumetoa mchango wetu wa 40,000 shillings.
Hizo sanitary towels and two boxes of clothing from Kitengela. Unajua hii vitu saa zingine evidence ni muhimu. Sasa wapi Karo?
Karo, ingia pia tena kwenye picha tafadhali.
Tafadhali. Very fast ama maybe na two or three kids.
Tumekuja na mask 100 pieces for our team. Tumekuja pia na 40 panties for our girls.
Asante.
It's a pleasure to be here, Bazuu and team. God bless you so much. And everybody who is here, what we are doing is investing for the future. It's a pleasure to partner with our children. God bless you all.
Kutoka Laikipia, Samburu. Marafiki wa dhati. Thank you very much, bro.
Ni our responsibility to make sure watoto wetu wote wamerudi shuleni ndio tupate viongozi wa kesho. Mungu awabariki. Nitamsindikisha na 5,000. Asanteni.
Segilu Jonathan, mimi ni rafiki wa Teule. I think hii ni mara ya tatu mimi kukuja hapa. Nimetumwa pia na rafiki yangu Pash Samuel Parashina. Pash anasimamia, anawania kiti ya Pash anawania kiti ya ubunge ya Loitoktok 2022, ako kwa debe, na nilipomuelezea kwamba tunakuja kusupport initiative ya rafiki yetu, yeye pia ni rafiki yake, kaona atume mchango wake. Kwa hivyo mkumbuke na muombee. Yeye amenituma 20,000. Nikaongeza zangu 10, 30,000. Thank you so much.
Habari zenu. Mimi sio mtu wa maneno mengi. Mimi nilikuwa treasurer wa marafiki wa Loitoktok kwa Ken. Tumeweza kuokota 122,000.
Thank you very much, bro. Haya, haya.
Ata tenkata naijo ena, aomonu pee kisulie. Ata teneipotunye orng'ash, aomonu pee kipuoyie. Toonkolong'i nemeyioloi, ekipuo ake tenebo yie. Teneilepu entorroni enkop.
Praise God once more. So tulijitafuta kama wanafunzi, tukajaribu kuleta manguo, wengine tulinunua manguo na tulijaza takriban boksi tano, si ndio? Tulileta takriban boksi tano kutoka hapo shule kukuja kuwasaidia hao watoto. Ni mashahidi na hata hao ambao wanawalea ni mashahidi.
Aitadedeyie nchere meibelekenya ororei lino. Karsisisho enkitoo ino ninye nanu enjung'ore ai. Ata tenkata naijo ena, aomonu pee kisulie. Ata teneipotunye orng'ash, aomonu pee kipuoyie. Toonkolong'i nemeyioloi, ekipuo ake tenebo yie.
Wakuje ama wasikuje? Haya, mmesikia wazito?
Haya, hapo hapo.
Disemba mko na mkutano hapa. Haya, sasa, haya, nataka kwanza tupigie hao watu wetu wamekuja hapa makofi. Moja, mbili, tatu. Sawa? Haya, one, two, go. Tena. Tena. Asante.
Entorroni enkop, ataranyita esidano ino. Sulieki, sulieki, sulieki Enkai ai. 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 Ata tenkata naijo ena, aomonu pee kisulie. Ata teneipotunye orng'ash, aomonu pee kipuoyie.
Nkolong'i nemeyioloi ekipuo ake tenebo yie teneilepu entorroni enkop akaranyita esidano ino. Sulieki, sulieki, sulieki